Kwanza kuwatahadharisha, kuna baadhi ya watu watasema wao ni wanafunzi wamezoea sana maeneo haya ya Mzumbe, watawapeleka huku na kule wakiwaonyesha wapi pa kufanyia shughuli fulani za miamala, kumbe sio. Tunao matapeli wengi sana mkoa huu wa Mbeya. Kwa hiyo niwaombe sana, kabla hujafanya chochote, kama una mwenzako ni vizuri ukamuuliza, na kama inawezekana muulize mwalimu ili aweze kusaidia kuliko wewe kukuingiza kwenye ishu fulani ya kuweza kutapeliwa. Wapo baadhi ya watu ambao wanatumia nafasi zao kuwaibia watu wageni ambao wanaingia kwenye mji wetu wa Mbeya, hususan nyinyi wanafunzi. Tunazo kesi nyingi sana mwaka jana na miaka nyuma, kwa sababu mnakuja mashuleni, mnakuja kwenye chuo, mnakuja darasani, kule wanabaki watu wengine wanafanya patrol ya kuona kama haupo basi wakuibia. Na wanaoiba wengine wanatoka ndani kwa sababu wanakufahamu, wengine wanatoka nje wakishirikiana na vijana wa mtaani. Wazo ambalo tumekuja nalo hapa ni kuwaomba muwe makini na mtoe taarifa kwetu sisi jeshi la polisi, lakini kwa uongozi wa chuo. Kwa hiyo ndio maana nimesema tuyaseme haya mapema ili ndugu zetu nyinyi msije mkaathirika kwa sababu tu ya kusema umeingia Mbeya, Mbeya ni jiji, kwa hiyo naona unataka kuwa mwana Mbeya ufanane na wana Mbeya. Hapana, wewe kilichokuleta kama ni masomo, naomba uendelee na masomo yako.
Ni za uchi, za utupu. Ni kitu ambacho jamani, huko unavyoweka mapicha yale hayatatoka, yanabaki. Umetupia Insta, umetupia sijui Facebook, yani utakapokuja baadaye unataka kuyabadilisha, haiwezekani. Kumbuka wewe una future, yani una mambo yako huko mbele, unatamani uwe mtu fulani. Yani wewe sasa unafikiria unataka kugombea ubunge, kuna picha zako watu wanazileta, uliwahi kuzituma mtandaoni ukiwa umeweka, haziko katika nidhamu nzuri, hazina maadili, tayari imesha kuondoa kwenye reli. Kwa hiyo jaribuni kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikawafanya msikae kwenye, mkaingia kwenye matatizo, ili mambo yenu haya yaliyowaleta hapa kwamba mmekuja kwa lengo la kusoma, mfike mahali muondoke na degree zenu na maisha mengine yakaendelea. Haya, tunasikia kwamba mnaweza mkajiingiza kwenye masuala mengine ya kufanya uhalifu na vitu kama hivyo. Hapana, nyie mtusaidie kutoa taarifa endapo unaona mtu anafanya vitendo vya ukatili. Lakini ninyi wenyewe kwa ninyi msifanyiane vitendo vya ukatili. Wewe umelelewa kwenye mazingira magumu, umelelewa single parents, umelelewa hivyo kwa wazazi kwa sababu inawezekana hawapo. Umelelewa kwenye mazingira ambayo yanaweza akakupa wewe akakufanya wewe ukawa katili. Usiwafanyie wenzio vitendo vya ukatili. Bullying ni mbaya sana. Yaani kuanza kumuongelea mwenzio maneno madogo. Neno baya huwa linasambaa sana kuliko neno zuri. Ukianza tu kaanzisha neno unamuongelea mwenzio vibaya, ikasambaa, hataweza kusoma vizuri kwa sababu atapata stress, depression, mwisho wa siku akashindwa kusoma.
Na wote tunafahamu kwamba lengo la ninyi kuwepo hapa ni kujifunza. Kwa hiyo kama ni kujifunza, tuangalie lengo kuu. Yale mengine ya ziada ambayo yatatupelekea kukamatwa saa 8 usiku, kukutwa kwenye matukio mbalimbali ya kiuhalifu tuyaepuke.